CAF yamaliza utata viwango vya ubora vyaibeba Simba. Unaambiwa chati ya CAF ya ubora wa klabu hupangwa kwa kuzingatia pointi ambazo klabu imekusanya katika ushiriki wake kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika kwa kipindi cha misimu 5 ya nyuma. Kwa mujibu wa CAF, timu huanza kuhesabiwa pointi hizo kuanzia hatua ya makundi hadi ile ya fainali, na zinapotolewa katika raundi ya kwanza na ya pili hazipati pointi yoyote. Kwa mujibu wa mwongozo wa sasa wa ushiriki wa kuanzia hatua ya makundi hadi fainali katika Ligi ya Mabingwa Afrika unakuwa na idadi kubwa ya pointi ukilinganisha na kushiriki Kombe la Shirikisho Afrika. Katika Ligi ya Mabingwa Afrika, bingwa anapata pointi 6, mshindi wa pili anapata pointi 5, timu mbili zinazoishia nusu fainali kila moja anapata pointi 4. Pointi 3 ni kwa timu inayotolewa katika robo fainali. Timu inayoshika nafasi ya tatu kwenye kundi inapata pointi 2 na pointi 1 hupata timu ambayo inashika mkia kwenye kila kundi. Hii ndio orodha ambayo CAF ameweza kuitoa kutokana na ubishani ambao ulikuwa upo baina ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba kuwa kudai kwamba ipi ni timu kubwa kwenye ubora wa viwango barani Afrika, huku Simba ikiwa inashika nafasi ya 8 na Yanga ikishika nafasi ya 11 kutokana na kuingia kwenye makundi kwa msimu wa 2024 2025.